Mstari wa 31 Biblia inasema ni amri ya milele vizazi vyenu vyote, makao yenu yote, siku ya saba, kwa maana kiangazi na masika usifanye kazi ya namna yoyote. Na Biblia imesema kwenye Kutoka 29, siku fanyeni kazi zenu zote siku sita, siku ya saba marufuku. Na uzuri mimi pale penye mimi nimefurahi, walikuwa na dharau mhubiri Lutu, na mimi naitwa Vitu, yaani majina mafupi mafupi haya. Hata Musa alikuwa kigugumizi, mimi mwenyewe ni kigugumizi. Si unaona ninavyoongea taratibu taratibu. Mimi napenda Kiingereza, maana Kiingereza kina mapoint. Lugha ya Kizungu haipendaki, inaenda kwa point. Ndio maana kigugumizi kwa Kiingereza lazima kinaenda kwa mapoint.
Kinanyoka.
Ukiona mtu Jumapili siku ya saba duka linafunguliwa, hilo ni duka la mtaji
Wa ndagu.
Na kama nimekuuzi, soma Biblia. Kwani mimi niliandika Biblia? Kama sio la ndagu, basi ujirekebishe. Do very correct original
Correction.
yaani marekebisho. Uzuri hii mitaji mlio nayo, Mungu anakagua mioyo yenu, ni mitaji ya ndagu, ila kwa wanadamu ni kama mitaji original yetu. Mungu anakagua roho. The God was researching anything of all
Spirit.
yaani mioyo inakaguliwa na angel
Sapuleta.
Malaika wanakagua. Walimwambia Lutu, tumekuja Mwanzo 19 mstari wa 12. Mwanzo 19 mstari wa 12. Malaika wakaenda kwa mtumishi Lutu, wakavaa vazi la kibinadamu, wakawa wanaume kama mimi, wakawaambia, we Lutu, nendeni Soari na mke wako na watoto wako wawili hawa. Huu mji umewaambia habari za Bwana Mungu amekusalau, mara bange, mara gongo, sigara, rushwa, matusi, kubana mimba na uzazi wa
mpango.
Uzazi wa mpango ni mauaji. Wanaongea na mume wake, wanaongea na mume wake. Sio tunazaa watoto wanafuatana kama Aliyekwambia mtoto akizaliwa ni panya ni nani?
panya.
Sio tunazaa watoto wanafuatana kama Aliyekwambia mtoto akizaliwa anafanana na panya ni nani?
panya.
Wewe
pumbavu wewe.
Mithali 10:1 nasema mwana mpumbavu.
Mbavu.
Wazungu wanasema feli feli ya controller, yani uelewa mdogo.
Mdogo.
Wanaungana na mume wake, wengine wanapiga ndagu watoto. Ndio maana wengine wako hapa hatuonaji watoto, eh? Wamepiga ndagu vizazi, hamuna ili muwe na maduka ya magodoro muwe na maduka ya sementi.
kuzaa,
Ndio maana hamuzai. Wamepiga ndagu ya jumla, mwanaume amebana
hapa,
vinakuwa vinanenepa tu, lakini vimeshabinywa. Na mwanamke naye ananenepa tu vimafelo, kwa maana mwenyewe ameshabinya
kwa ndagu,
yaani ndagu ya kubinywa ndani
kwa ndani,
yaani ndagu ya kujibinya
mwenyewe.
Nadhani hazipo. Kuna ndagu
sampo sampo.
Mtu anakuwa anaishi duniani hana habari na Mungu. Hii nchi ya Tanzania walikuwa na adabu sana mwaka 60 na kidogo, ndio maana wakapata uhuru kwa amani, pamoja na nchi ya Adidas ya baba sio na Ethiopia huko. Nchi nyingine walikuwa na dharau Mungu, na ndio maana wakapata uhuru original.